Karibuni wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa channel yako pendwa ya Kalonga TV. Awali ya yote niombe usubscribe, comment, share ujumbe huu ili watu wengi waweze kujifunza na kuweza kupata uelewa kutokana na hiki ambacho ninajitahidi kukuelezea wewe na uweze kumsaidia mwingine. Kama ni mara yako ya kwanza, basi nakushauri tembelea part 1 ya hiki ambacho ni maendelezo. Leo tunakwenda kuangalia part 2, ni mambo gani unapaswa kuzingatia kabla na baada ya kujaza kitabu chako cha logbook kwa ajili ya kurenew leseni yako ukiwa wewe kama ni mtoa huduma wa sehemu ambapo hupo unafanya kazi. Sasa katika part 1 tuliangalia namna ya kujaza, lakini tulielezea maelezo ya namna ya kutumia logbook. Sasa leo tunakwenda kuangalia kwa nini unapaswa kukihifadhi kitabu chako cha logbook kwa muda wa miaka 5. Kitu cha kwanza, logbook inatumika kwenye maeneo ya dhumuni la kujifunza tu na sio kwenye sehemu ya majukumu yako ya kila siku. Yaani tunamaanisha nini? Kitu cha kuzingatia, pointi unazotakiwa kupewa sio kutokana na majukumu yako ya kila siku kazini. Sio kwa sababu uliambiwa ufanye cracking, ufanye bed making, ufanye kitu gani, hapana. Ila unapewa point kulingana na elimu mpya ambayo wewe umeipata, ndicho ambacho kinatakiwa kikupe point. Kwa maana seminar, kwa maana ulikuja maybe kazini unapofanya kazi kuna mafunzo yamepita na umefanya mtihani pengine labda pre-test and post-test, hapo utaqualify kupata point za CPD. Naomba uzingatie hilo, sio kutokana na majukumu yako ya kila siku, kuingia sio kazini, sio kufanya decking, sio kufanya kitu gani, sio kuchoma sindano, sio kufanya nini, hapana. Ila unapewa kutokana na mafunzo mapya uliyopata. Pili, unatakiwa ukumbuke pointi zinazotakiwa kuzipata kwa mwaka mzima, amini kwa kipindi cha miaka 3 ni pointi 30 tu. Yaani zisipungue, inaweza zikazidi hapo lakini zisipungue. Lakini ni vitu gani ambavyo vinapewa priority? Vitu au sehemu zinazopewa priority kama wewe ni mkunga, nursing, clinician, doctors, sehemu ya kwanza ni maternal and neonatal care. Sehemu hii ina pointi karibia 5. Sehemu ya pili au eneo la pili ambayo inapewa priority kubwa na zenye points nyingi ni sehemu ya care and management of infection disease including HIV AIDS. Yaani kama unafanya kazi sehemu yoyote ambayo inajihusisha na huduma ya HIV AIDS, hapa wewe utapata pointi zako 3. Kumbuka kama uko unafanya kazi au umepata mafunzo yanayohusiana na maternal and neonatal, pointi zake si chini ya pointi 5. Lakini kama unafanya kazi au umepata mafunzo yanayohusiana na mambo ya HIV AIDS, hapa pointi zake si chini ya 3. Sehemu nyingine ambayo ina marks au pointi nyingi ni S communication and customer care, at least 5 points. Yaani S communication tunamaanisha ile sehemu ya mapokezi, umepata elimu kuhusiana na mambo ya customer care, kama counseling, mambo ya education, teaching, hapa pia utajipatia pointi zako 5. Sehemu nyingine ambayo priority kubwa ya wewe kupata marks au point nyingi ni care and management of non-communicable diseases at least 3 points. So umepata mafunzo inahusiana na mambo ya non-communicable disease, kwa maana magonjwa ya hypertension, magonjwa ya diabetes, hapa wewe utajipatia pointi zako 3. Lakini kama umepata mafunzo eneo la emergency and critical care at least 5 points. Kama umepata mafunzo issue yote inahusiana na mambo ya emergency, iwe ni BMOC, iwe ni kitu gani chochote kile ambacho unafanya mambo ya critical care, sijui first aid, how to help the PPH, umepata mafunzo yake, hapo wewe unategemea kupata point 5. Kwa hiyo kumbuka point 5 utazipata kwenye mafunzo yote yanayohusiana na maternal and neonatal care. Point 3 utazipata kama umepata mafunzo yote kuhusiana na mambo ya HIV, lakini utapata point 5 kama umepata issue yote kuhusiana na mafunzo ya health communication, customer care, teaching mfano au mambo ya counseling, hapo utapata point zako 5. Lakini issue ya non-communicable disease, umepata mafunzo yote kuhusiana na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, hapa utapata point zako 3. Lakini pia kama umepata mafunzo yanayohusiana na mambo ya emergency and clinical critical care, hapa pia utapata pointi zako 5.
Lakini jambo la nne, baada ya kuangalia area of priority, hizo ni area ambazo zimepewa priority sana kwenye kupata point za CPD. Lakini jambo la nne ambapo unatakiwa kuzingatia, akatuambia hivi, yani kitabu au mwongozo unatuambia hivi: CPD category of activities must include mixture of theoretical learning and practical learning. Yani kuna hiki kitabu sio kama tu unapata pointi za kukaa tu darasani, hapana. Kuna wakati mwingine zinakuwa mixture kati ya mafunzo ambayo yanasoma theoretically na mafunzo ya kufanya practically. Kwa hiyo inawezekana umeenda kwenye seminar, seminar inataka ufanye practically, fanya practically kwa sababu ndio mwongozo wa kujipatia pointi ulivyo pia. Jambo la tano na la mwisho linasema kama ni nurse au mkunga who do not have attained minimum requirement of 30 points in a 3 years will automatically not be eligible for license renew. Kama wewe ni mkunga, ni nurse, una hujapata hizi pointi karibia 30, hapa automatically wewe hautaruhusiwa kurenew leseni yako, na madhara ya kuto kurenew leseni yako maana yake hauja qualify kufanya kazi kwa mwaka huo. Kwa hiyo ndugu yangu, haya ni mambo ya kuzingatia na ni mambo muhimu kweli kweli. Kitu cha kwanza unatakiwa ujue mafunzo unayapata, na unatakiwa upate mafunzo kwa vitendo na theoretical, na sio kufanya yale majukumu yako ya kazini kila siku ukizani utapata point. Hapana, haiko hivyo, sawa. Lakini pia unatakiwa ukumbuke hizi point 30 zinapatikana kwa kipindi cha miaka 3 kabla ya kurenew leseni yako, na endapo utashindwa kurenew leseni yako manake utashindwa kufanya kazi na kutambulika aidha na serikali au na taasisi inayowasimamia ikiwezekana TNMC. Hili wewe chochote kitakachokuja kutokea ukiwa leseni yako hujarenew, wao hawahusiki nacho. Kwa hiyo kuna faida pia za kurenew leseni yako. Hayo kwa leo nimeamua nikuletee tu mambo machache ya wewe unapaswa kuzingatia na kwa nini unatakiwa urenew leseni yako na maeneo gani yenye pointi nyingi. Sasa ndugu yangu, nikuombe tu subscribe, comment, endelea kufuatilia part 3 inakuja.